Karibu tena kwenye kipindi chako cha kilimo na mifugo. Mimi naitwa Abasi Alfan. Leo katika mada ya leo tutaenda kuangalia makosa matatu wanayoyafanya watu wanaoanza kufuga ng'ombe wa maziwa. Je, ni makosa wapi wanayofanya? Ungana na mimi uweze kuyajua. Na katika dondoo tunaenda kuangalia historia ya mifugo mbalimbali, ambao katika episode hii ya kwanza tutaenda kuangalia mfugo aina ya kuku. Kuku wametokea wapi mpaka watu wanaanza kuja kufuga kuku, wanakula nyama pamoja na mayai. Je, historia ya kuku ilikuwaje? Itakuwa kwenye dondoo siku ya leo. Na katika Embu Sema session yetu ya mwisho tutakuwa na neno bwana shamba. Leo na mimi nitajiproud. Je, watu wanaweza kutamka jina langu? Mimi naitwa Bwana Shamba, unaweza ukaniita Abasi Alfan. Sasa leo nataka nisikie watu wakisema bwana shamba.
Bwana shamba.
Naam, hivi unafahamu kwamba 90% ya watu wanaoanza kufuga ng'ombe wa maziwa hupata hasara au huishia kwenye stress na kuacha kabisa biashara hiyo? Hapa ni makosa matatu ambayo huwafanya watu hawa.
Ура, Tanzania!
Hello Tanzania, welcome in Israel.
Welcome Israel, Tanzania.
90% ya watu wanaoingia katika ufugaji wa ng'ombe wa maziwa hupata hasara au huacha kufuga au kuishia kupata stress. Hii ni kutokana na makosa wanayoyafanya katika ufugaji wa ng'ombe wa maziwa. Mtu unayeanza kufuga ng'ombe wa maziwa, usije ukathubutu kufanya makosa haya matatu. Naam, jambo la kwanza ambalo hukosea watu hawa ni kuanza na uwekezaji mkubwa. Huwa wanaanza na uwekezaji mkubwa sana, kwamba kiasi kwamba ni mtu ni mwanzoni anataka kuingia katika ufugaji wa ng'ombe wa maziwa, lakini anaanza na uwekezaji mkubwa, kuwa na mashine makubwa, kuwa na vitu vikubwa, kuwa na shamba kubwa. Labda nikwambie, embo anza kidogo kidogo. Tunasema think big but act small. Embo anza taratibu, alafu ujue changamoto za kuwepo katika sekta hiyo au katika ufugaji wa ng'ombe wa maziwa. Pia ujue na vitu kama hivyo kidogo, utapata ile experience ya kuwa katika ufugaji wa ng'ombe wa maziwa, then utaendeleza uwekezaji wako. Usianze kwa uwekezaji mkubwa sana. Kosa la pili, usiwekeze katika mabanda. Unatakiwa uwekeze katika kile ambacho kinakupa faida wewe hapo. Sio lazima utengeneze mabanda ya chuma kama haya ili kukosti pesa nyingi. Sio lazima utengeneze mabanda marefu makubwa sana, hapana. Wewe cha msingi angalia kwamba ng'ombe anahitaji space kiasi gani ili aweze kutolea maziwa vizuri. Unaweza ukatumia miti kutengeneza mabanda yako yakawa vizuri. Usitumie pesa yako nyingi katika kutengeneza mabanda, kwa sababu mwisho wa siku ikitokea labda ni ugonjwa au ukapata hasara yoyote katika wale ng'ombe wako wa maziwa, utaishia kupata stress na utabakiwa hatuna mabanda na usijue cha kuyafanya. Au imetokea tatizo lolote unataka uchenchi mfumo, utashindwa kutokana na kwamba umewekeza sana kwenye kutengeneza mabanda yenye gharama na makubwa. Kosa la tatu wanalolifanya watu ambao ndo wanaanza katika ufugaji wa ng'ombe wa maziwa, wananunua ng'ombe wengi sana kiasi kwamba wanashindwa ule usimamizi pamoja na uangalizi wa ng'ombe wale. Ngoja nikupe mfano. Unaponunua ng'ombe wachache au unavyoanza na ng'ombe wachache, ina maana hata ule uangalizi wao unakuwa kidogo upo makini, tofauti na mtu mwenye ng'ombe wengi. Usianze kuwa na ng'ombe wengi sana, anza na ng'ombe wachache, labda baada ya miezi 6, baada ya mwaka, anza kuongeza kile kiwango chako, kwa sababu unapoanza na ng'ombe wachache utajua kwamba wanatoa maziwa kiasi gani. Je, wewe soko la maziwa ambalo ulilonalo kiasi gani? Je, unahitaji uongeze? Je, inakuwaje? Utajua vitu kama hivyo, kuliko kuanza na mang'ombe wengi alafu baadaye unashindwa usimamizi pamoja na uangalizi, unaishia kupata hasara pamoja na mawazo na stress hazitakuisha. Hivyo ni bora kuzingatia na kutofanya makosa hayo matatu. Ukizingatia hayo itakuwa vizuri sana. Hivyo cha msingi, anza na uwekezaji mdogo, usiwekeze katika mabanda ya gharama, na cha mwisho, anza na ng'ombe wachache. Nunua ng'ombe wako wachache, uanze biashara.
Kuachana na stori nzima ya yai na kuku kipi kilitangulia, pia kuna stori nzima ya ufugaji wa kuku toka ulipoanzia hadi ulipofikia sasa. Miaka 5,000 kabla ya Kristo, ni takriban miaka 7,000 mpaka sasa, huko kusini mashariki mwa Asia alipatikana kuku wa kwanza aliyetambulika kwa jina la Red Jungle Fowl, likiwa na maana ya ndege mwekundu wa porini ama ndege pori mwekundu. Ndege huyu alipatikana katika maeneo yenye miti ya mianzi na alipatikana kwa wingi wakati miti hii ikitoa mbegu.
Pia ndege hawa walikuwa wana uwezo wa kujitafutia chakula wenyewe na pia walikuwa imara katika mapigano baina yao na wanyama wengine. Binadamu alifurahia kitendo cha kuwaona ndege hawa wakipigana, na kutokana na kupatikana kwao msimu wa mianzi kutoa mbegu tu, hii ilimfanya binadamu kukosa ladha ya mapambano hayo, kipindi ambacho ndege hao hawapatikani kwa wingi kutokana na upatikanaji wa chakula. Hivyo basi binadamu akaamua kufuga ndege hawa na kuwapatia chakula kwa ajili ya kushuhudia mapambano ya ndege hao. Hapo ukaibuka mchezo wa kupambanisha ndege hao kati ya mfugaji mmoja na mwingine, na baadaye walisambaa. Hivyo wafugaji wa mwanzo wa kuku walikuwa wanafuga kuku kwa ajili ya mapambano au ya mapigano. Baadhi ya jamii kama vile China pamoja na India zikaanza kutumia ndege hao kwa nyama pamoja na mayai. Kutokana na mabadiliko ya mazingira pamoja na teknolojia ya kutaka ndege hao kutoa nyama kwa wingi pamoja na mayai makubwa, ndipo zikatoka aina mbalimbali za kuku na kusambaa duniani kote.
Hello.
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 Bwana shamba.
Yeah, good.
Bwana shamba.
Bwana shamba.
What?
Hello. Bwana shamba. Bwana shamba. Bwana shamba.
Bwana shamba.
Ура, Tanzania!
Hello Tanzania, welcome in Israel.
Welcome Israel, Tanzania.